Simba kikubwa ni kuwaheshimu Mlandege, kuwaheshimu toka dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho, refari anauamua ule mchezo. Lakini kama atakwenda bwana Mlandege sio yako hivi, no, wanataka waheshimu ili kama kuwapiga wawapige vizuri. Simba ni timu kubwa, hata Mlandege si timu ndogo katika ramani ya soka. Raba watu wanaona raba ni timu nini tu, ni timu ambayo tayari ishaweka mafanikio ya nchi pia, sema miundombinu ya kimaisha basi, lakini wamejitahidi, wamerejesha tena. Game ni ngumu kusema kweli, kwa sababu huendi kucheza na hata kama unacheza na mtoto mdogo ameshafika fainali, inabidi huyo si mtoto mdogo tena, unaona eh? Kwa hiyo unatakiwa umheshimu ili umpige vizuri, ila ukimdharau anaweza kukuazirisha. Mimi nafuata maneno ya Tyson yule mpiganaji, aliuliza kwa nini watu wanakata tiketi wanaingia huku wanaingia wewe tayari kushamaliza pambano. Aliwajibu kwamba namheshimu mpinzani wangu kwanza, opponent wangu namheshimu ili nipate kufanikiwa kumdhibiti vizuri. Kwa hivyo Simba ni timu kubwa, hata Mlandege si timu ndogo katika ramani ya soka. Raba watu wanaona raba ni timu nini tu, ni timu ambayo tayari ishaweka mafanikio ya nchi pia, sema miundombinu ya kimaisha basi, lakini wamejitahidi, wamerejesha tena kina Satari wale, kwa sababu mimi mwenyewe nishapitia na yeye alikuwa bosi wangu Satari pia. Kwa hiyo Simba kikubwa ni kuwaheshimu Mlandege, kuwaheshimu toka dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho, refari anauamua ule mchezo. Lakini kama atakwenda bwana Mlandege sio yako hivi, no, wanataka waheshimu ili kama kuwapiga wawapige vizuri. Maneno ya Julio, kama hata mdogo wako kama akakupita kwa kimo, basi kama unaona anakusumbua, chukua chupa mpasue nayo kichwa, siku ya pili ataheshima, kumbe huyu kaka akifanya masiara mara moja anaweza kachukua kisu. Inabidi respect ndo muhimu kwa kila jambo.